Vile kuna vitu haviko sawa, vimebadilika, pengine katika jicho lenu mmetizama kuna kitu gani ambacho kinaendelea na wananchi waweze kufahamu.
Ni kweli, ni dhahiri kabisa kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanaendelea kushika kasi katika dunia, na kwa sasa mambo ambayo yanajitokeza zaidi ni kwamba joto limeendelea kuongezeka. Wastani wa ongezeko la joto kwa sasa ni takribani nyuzi joto 1.1 kwa kipimo cha centigrade. Huo ni wastani wa ongezeko la joto katika dunia. Kwa miaka takribani mitano sita iliyopita, joto kila mwaka limekuwa linaongezeka kwa wastani wa nyuzi joto 1.1. Na matokeo yake ni kwamba mahali pengi duniani mifumo ya hali ya hewa inaendelea kuathirika, lakini vile vile inaambatana na matukio, kuongezeka kwa matukio na athari za hali mbaya ya hewa. Kwa idadi na ukubwa wa matukio ya hali mbaya ya hewa inaendelea kuongezeka kutokana na ongezeko na mabadiliko ya hali ya hewa kwa ujumla wake. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba hili swala lipo, lakini cha msingi zaidi ni kwamba mamlaka za hali ya hewa ikiwemo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea kuimarisha na kuboresha huduma zake, na hivyo nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba wananchi wote wanaotusikiliza na jamii kwa ujumla tuendelee kufuatilia na kuzingatia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa kila msimu, kila mwezi, kila siku 10 na kila siku. Hizi taarifa tukizitumia vipasavyo, zinatusaidia sana katika kuongeza tija na ufanisi katika kupanga na kutekeleza mipango yetu na shughuli zetu za kiuchumi na kijamii.
Naam. Katika kile ambacho mlikitoa hivi karibuni mlizungumza mwelekeo wa mvua, labda tumkumbushe tu msikilizaji, na pengine kuna tahadhari yoyote ambayo bado mnaendelea kuitoa katika hali ambayo ipo kwa sasa?
Tulichokizungumza ndicho ambacho kinaendelea kutokea na ndicho ambacho tumekiona katika utabiri wetu ambao tuliutoa mwezi Februari, kwa maana kwa msimu wa mvua za masika tulieleza dhahiri kwamba mvua za masika zitaendelea mpaka mwezi wa 5, lakini pia tukatoa angalizo kwamba kwa upande wa pwani ya kaskazini tuna na nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kwamba kwa mwaka huu mvua zingeweza kuendelea mpaka mwezi Juni, na ndicho ambacho kiliweza kuonekana, na hii yote inaambatana na mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa ambayo inasababisha kutokea masuala au matukio ambayo sio ya kawaida sana kwa mujibu wa takwimu za hali ya hewa hapa Tanzania na duniani kwa ujumla.
Nakushukuru sana mkurugenzi Dr. Ladislaus Chang'a.
Asante sana.
Namna hiyo ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania nikizungumza naye moja kwa moja, kama vile ambavyo ameweza kumsikiliza akifafanua kabisa namna ambavyo pia unapaswa kuendelea kuchukua tahadhari, kama vile taarifa ambazo za Mamlaka ya Hali ya Hewa zimeendelea kuzungumzwa na kufuatilia taarifa zao za mara kwa mara ambazo wamekuwa wakikutaka kuendelea kujua kwamba kuna kitu gani kinatokea kwa wakati gani, ili uweze kuchukua hatua mapema kabla kitu hakijaweza kutokea.